Somo letu la leo linaongozwa katika waraka wa tatu wa Yohane sura ya kwanza aya ya pili. Waraka wa tatu kwa Yohane sura ya kwanza aya ya pili. Nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Leo ningetamani tunapoendelea na shukrani tumshukuru Mungu kwa zawadi ya afya, lakini tujifunze jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anatutaka tujali na tuzitunze afya zetu. Kama tupo ambao tunasikiliza tuna changamoto yoyote ya kiafya, basi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha na kutujalia afya njema. Yohane Mtume anasema, anatuombea tufanikiwe katika afya ya mwili na afya ya roho. Anatamani waamini wafanikiwe si tu katika roho, mali na afya kwa pamoja. Vitu hivi havipingani bali vinakamilishana. Kwa bahati mbaya, katika zama zetu watu tunatumia vibaya afya zetu ili kutafuta mali, na baadaye tunatumia mali zetu kurejesha afya. Mpango wa Mungu, mwanadamu huyu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake, aliyetoa mwili wetu huu dhaifu wa kibinadamu, anatutaka tutambue kwamba tunamtumikia Mungu kwa miili yetu. Na hivyo lazima tujali afya zetu ili tuweze kumtumikia Mungu inavyopaswa. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6 aya ya 19 hadi 20 anatuambia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yeye aliye ndani yenu ambaye mlimpokea kwa Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, kwa maana mmenunuliwa kwa thamani. Basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mungu anatutaka tujali afya zetu, na afya hizi ambazo Mungu ametupatia, ambazo anataka sisi tuzijali, mara nyingi tunaziharibu kwa mambo mengi ambayo tunayafanya katika maisha. Hivyo nilipokuwa naandaa leo, nimepitia takwimu mbalimbali ambazo lazima tuzitazame ili tuweze kujua basi mbona haya mambo ya afya. Mimi si daktari, lakini huu mwili ambao ni hekalu la Mungu sharti tuutazame vizuri na kuutunza vizuri. Ni tendo la ibada, ni tendo la ibada kujali na kutunza afya. Ni tendo la ibada kujali na kutunza afya. Tunatamani Mungu atupatie zawadi ya miaka mingi, tuishi umri mrefu. Na tunasoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6, mara baada ya anguko la mwanadamu na gharika, Mungu anatoa ahadi kwamba umri wetu mara baada ya anguko ni miaka 120. Zaburi ya 90 anasema huenda tukaishi miaka 70 au 80. Lakini ni Musa anayelalamika, anasema mbona ile ahadi haitimii?
Lakini ni kwa sababu vile vile mwanadamu huyu ambaye angetakiwa kuishi muda mrefu, basi kuna mambo ambayo labda katika maisha yetu tumeshindwa kuwajibika. Takwimu hizi zinatuambia kwamba pamoja na maumbile yetu, jinsi ambavyo tumeumbwa genetically, tunaambiwa kwamba ni asilimia tu 25 ya vinasaba ambavyo vinaweza ambavyo labda vimebeba magonjwa vikajidhihirisha moja kwa moja, ila asilimia iliyobaki 75 inasababishwa na mazingira au tabia zetu. Katika nyakati zetu, mtindo wetu wa maisha umedhoofisha sana afya zetu. Namna yetu ya lishe, unywaji, uvutaji, unene uliopitiliza, magonjwa ya moyo na saratani vimeua watu wengi zaidi labda kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie na tujifunze ni kwa namna gani tutaweza kujali hizi afya ambazo Mungu ametupatia. Tunamuomba Mungu afya njema lakini nijiulize na ujiulize, je, ninatunza hii afya au mwili wangu kama ibada kwa Mungu? Manake nimesema kujali afya sio tu utunzaji binafsi, bali ni ibada ya kumheshimu Mungu anayesema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu ametupa miili yetu ili tumtumikie yeye na jirani zetu, na hivyo kufanya afya kama sehemu ya msingi, afya bora kuwa sehemu ya safari ya maisha ya utakatifu. Na hivyo leo tunajiuliza, mimi ni msimamizi wa mwili huu alionipa Mungu, amenipa, ambaye yeye ni mmiliki, lakini je, nasimamiaje afya yangu aliyenipatia? Katika maisha yetu Mungu anatupatia nafasi ya kusema ndio au uhuru wa kufanya vitu vingi katika maisha yetu, kuchagua. Kila wakati tuna mambo mengi yanayotufanya tuchague kuhusiana na miili yetu na maisha yetu. Kwa hiyo tujiulize na ujiulize, je, ninafanya matendo gani yatakayonipelekea mimi kuitunza na kuilinda afya yangu? Maandiko yanatuambia tuunganishe hii imani na matendo. Katika zama zetu wapo ambao tunaishia kuona magonjwa kama ni jambo tu la yule adui, tunakemea na tunasahau vile vile kwamba labda wakati mwingine maisha tunayoishi yanachangia sana kutunyima afya njema, kutunyima afya njema. Anasema kama kitu kikubwa ulichonacho ni fedha tu ndio jambo lako la thamani, basi wewe ni mtu wa kusikitikiwa. Afya ina thamani kubwa kuliko fedha. Madhara ya kujali afya zetu ni makubwa zaidi, na tunaweza kusema kwamba kushindwa kuitunza afya ni dhambi ya wazi kabisa. Kwa hiyo labda leo mafundisho yanaweza kuwa magumu kwa yule ambaye nimesema anayepitia kwa changamoto za afya, lakini ni vizuri kumwomba Mwenyezi Mungu na kuwa makini namna tunavyozitunza na kuzijali afya zetu. Binafsi naweza kusema kidogo kuhusiana na ushuhuda wangu. Miaka ya kwanza ya upadri nalifanya kazi kwa bidii mno pasipo kuitunza na kuijali afya yangu. Kila siku nalikuwa nikilala saa 7 na kuamka labda saa 10, kwa sababu nilikuwa katika mazingira ya shule na nilipenda utume wa wanafunzi. Nilikuwa nikifundisha masomo karibu 5 au 6, na Niliona niko sawa, lakini walionizunguka waliniona siko sawa, lakini nilijiona niko sawa. Nilikuja kutambua mara baada ya kutoka katika kituo kile na kuenda katika masomo, mwili ulikuwa umechoka sana na ilinibidi kulala takribani mwezi mzima. Kama Mungu asingalinitoa mahali pale ambapo niliona niko sawa, labda huenda leo nisingekuwepo hapa. Hilo lilinikumbusha na kunifanya tena nitafakari zaidi kwamba Mungu huyu ambaye ameniita anatamani nitumike na nimtumikie kwa muda mrefu. Kila mmoja na historia yake ambayo inamkumbusha namna ambavyo huenda kwa maisha ulioishi, kwa mtindo uliokuwa nao, labda uliharibu afya yako. Kwa hiyo tuone kama ni dhambi kama dhambi nyingine ya kuto kujali hekalu la Mungu, hekalu la Roho Mtakatifu. Na hasa katika zama zetu, madhara ya kutokujali afya ni makubwa sana. Tunahangaika kuhangaika labda kuhusiana na familia zetu, tukifanya kazi mchana na usiku bila kuzitunza hizi afya ambazo tunatamani labda watoto wetu, wajukuu zetu wawepo na tuone matokeo ya kazi zetu. Usife kazini. Tutapitia namna mbalimbali ambazo zitatukumbusha na kutufanya kila siku. Basi tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai hii aliyotupatia, basi tuulinde, tuutunze. Tuutunze. Tuna takwimu zinatuambia kwamba katika nchi zetu hizi, nchi ambazo zina maisha marefu, labda nchi zetu za Afrika, hata nchi 50 bora duniani hatupo. Nchi ya kwanza Japani, ambayo umri wa kuishi average ni miaka 83. Lakini sisi kwetu labda 50 au hata inakwenda ule umri wa wastani hata 40. Biblia inatutaka tutambue kwamba Mithali 10 aya 3 inasema watu huangamiza maisha yao kwa upumbavu wao. Kwa leo tunataka tuondoe ule upumbavu wa kutokujali afya na kutamani kutunza ile hekalu la Mungu aliyotupatia. Naombea na natamani tumtumikie Mungu mpaka tuzeeke. Naposema hivi leo na nimepata msiba wa bibi yangu mzaa mama siku ya leo, na amefariki akiwa na miaka labda 100 na labda na 10 au zaidi, lakini alikuwa na kumbukumbu zake, tulizungumza naye. Kila mmoja anatamani kuishi umri mrefu. Kwa hiyo self care ni muhimu sana katika maisha yetu. Ni zawadi ambayo tunamrudishia Mungu aliyetupa zawadi hii ya mwili. Tunapoutunza tunamrudishia hadi zawadi hiyo tukiwa wenye afya njema na akili timamu. Ni kana kwamba tunamrudishia barua ya shukrani. Fikiria kwa mfano watakatifu, kwa mfano Mama Teresa, labda angekuwa anakunywa pombe kupita kiasi, anakula vyakula visivyo na afya, labda hapumziki vya kutosha. Je, angeweza kuwatumikia maskini? Kwa hiyo wakati mwingine tunapoteza vile ambavyo Mungu ametupatia au vile ambavyo Mungu anakusudia tuvifanye katika ulimwengu huu kwa sababu hatujali. Kwa wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, wale ambao wana maumivu, wana changamoto labda za kisaikolojia, tambua bado mwili wako ni Ni hekalu la Mungu na una kusudi maalum. Hali ulionayo ambayo si kwa matakwa yako unayo unapitia, basi Mungu anataka vile vile kumtumikia katika hali hiyo. Mwili wetu unafananishwa na ardhi au na udongo. Sema miili yetu ni kama udongo. Na kama ambavyo ukipanda mbegu katika ardhi inakuwa kulingana na rutuba ya ule udongo. Hali kadhalika na vile vile magonjwa ambayo kama mimea hustawi na kufa kulingana na rutuba ya udongo. Vivyo hivyo magonjwa ndani mwetu huongezeka au kupungua kulingana na hali yetu ya ndani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tujali afya zetu, tutunze afya zetu, kwa sababu ni tendo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo ya kufanya kujali afya zetu, ambayo hayo ndiyo natamani leo tuyachukue na tuende nayo yatusaidie tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai huu. La kwanza tutambue kwamba umuhimu wa mazoezi. Na hapa hatuongelei labda kwenda labda gym, lakini walau kupata nafasi ya kutembea hata nusu saa kwa siku mahali hapo ulipo, namna yote kufanyisha kazi mwili. Kama Mtume Paulo anavyosema asifanye kazi na asile, ni kama anatutaka vile vile tuwajibishe miili yetu, tutumikishe miili yetu. Tuko katika zama ambazo tuna urahisi, labda tunatumia muda mwingi tunakaa kwenye magari au tunaendesha magari, hatupati muda wa miili yetu kufanya mazoezi. Kwa hiyo walau tenga walau nusu saa au lisaa kwa siku. Na zoezi rahisi ni kutembea. Tembea. Mara nyingi rozari yetu ya shukrani mimi huwa nikiifanya kwa kutembea. Kwa kutenga muda hata wa kutembea. Kwa hiyo ni vizuri kupinga maisha ya uvivu katika zama zetu. Sema kizazi chetu ni kizazi cha remote. Kila kitu tunataka au microwave. Lakini vile vile tusiwe na kiburi, kiburi cha uzima. Kiburi kinaweza kumzuia mtu kuwa mnyenyekevu. Na zama zetu ni hizi ambazo mtu anasema, mbona babu yangu, mbona ndugu zangu aliishi maisha ya ajabu, lakini aliishi muda mrefu. Hicho ni kiburi. Nikamwambia Mungu, sijali afya ulionipatia, nitautumia mwili wangu vile ninavyotaka. Kwa hiyo kukataa hicho kiburi, kiburi cha uzima, kiburi cha afya. Mara nyingi tunapoenda kuwatazama wagonjwa, wanamwomba Mungu nafasi kidogo tu awarudishie afya yao ili waweze kurekebisha kile ambacho labda wanafikiri bado hawajawa sawa. Hata awe tajiri kiasi gani, mwenye pesa nyingi kiasi gani, anapokuwa katika hali ya ugonjwa, fedha hazina maana tena. Yuko tayari apoteze kila kitu, lakini aipate afya. Ni vizuri vile vile kama maandiko yanavyosema kuzingatia kiasi katika kila kitu. Kuzingatia kiasi. Kiasi. Na kwetu tunapaswa kuambiwa, tunapaswa kuwa na kiasi. Namna yetu ya kula. Tumekuta zama ambazo tunapaswa kula milo mitatu kwa siku. Lakini umeshajiuliza, nani alipanga hivyo? Kwamba tutakula asubuhi, tutakula mchana, tutakula jioni. Tumekuta tu. Lakini ushajiuliza, hivi ni kweli mwili wangu unahitaji Ninakula pale mwili wangu ambapo unahitaji nguvu ya ziada ya kutumika, au ninakula kwa sababu kuna ratiba ya kula? Nina utaratibu wa walau kama kanisa linavyotufundisha desturi tangu zamani, kufunga walau Jumatano na Ijumaa, au wengine Jumatatu na Ijumaa, walau mlo mmoja. Na kama hata ufungi kwa sababu za kiroho, funga kwa sababu za kimwili. Na tunajua mfungo ni tiba kubwa ambayo kila mmoja anapaswa kuizingatia. Tunaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 aya 39 hadi 41. Aya 39 hadi 41. Nasema, na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa, akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Neno hili au sehemu hii inaweza kusema kwamba katika sufuria zetu kuna mauti. Katika chakula chetu tusipoangalia inaweza kuwa mauti yamo ndani mwake. Ninakula nini? Kadiri Mungu alivyokubariki, unachagua ule nini katika, au tunakula tu kwa sababu kipo. Vyakula tunavyokula tunavifahamu ambavyo havina mchango wowote katika mwili wetu. Kadiri tunavyoelimika ndivyo tunavyokula vibaya zaidi. Nasema watu wa fast food. Kadiri umri wako unavyoongezeka ndivyo mwili wako unavyopata shida hata kumeng'enya kile chakula. Tukikuona ni mama miaka 30 bado ukiishi kwa fast food, chakula cha haraka, na bado unaona ni sawa, ni kutokujali mwili wako, ni kutokujali hekalu la Mungu. Lakini ni kuwa mbinafsi, kwa sababu huenda katika familia yako labda ni wewe unayetegemewa kukomboa familia hiyo kwa imani Mungu aliyokupatia, na ukaondoka too soon. Nani mwingine anaweza kuikomboa ikiwa Mungu alipanga ni wewe? Kwa wakati mwingine nitazame kama tendo la ubinafsi kutokujali afya. Nawaambia hivyo si kwa sababu labda nina afya njema kuliko wote, lakini ni tendo la kila mmoja kutafakari. Tunaambiana sisi, hata sisi kwetu mapadre, kwamba unakuta mara baada tu ya kuwa padre unaona tunabadilika ghafla na kuwa na miili ambayo si ambayo tulikuwa nayo kipindi kifupi kilichopita, labda kwa sababu tunaridhika, lakini sababu kubwa ni kula na kunywa vibaya. Hivyo tunafupisha ule umri ambao Mungu alitaka tumtumikie, ile furaha ambayo Mungu alitaka tumtumikie, ile nguvu ambayo Mungu alitaka tuwe nayo katika huduma yake. Hali kadhalika na kila mmoja anapojitazama. Kwa hiyo mila zetu, namna tunavyokula, tazame asubuhi, mchana, jioni, wewe labda ni aina moja tu ya chakula. Na tusisingizie katika kizazi chetu kwamba labda mimi sina cha au sina chakula. Nasema mara nyingi vile vyenye afya wala si gharama kubwa kama ambavyo tunakula vile ambavyo tunafikiri vina afya. Labda nikuulize, unaposema naenda kula burgers au unakula pizza au unakula vyakula fulani ambavyo tunaviona kama vya maana, vya gharama kubwa, na tunaacha vile vilivyo na maana. Kwa umri ambao umefikia kijana, hautafuti tena taste au ladha katika chakula, bali unatafuta afya katika chakula, kwa sababu ina lengo.
Nisema ni njia vile vile ya kutimiza kusudi la Mungu alilotupatia. Siku nyingine Mungu akitupa nafasi tutazungumza vile vile masuala ya jinsi ambavyo pombe, unywaji wa ajabu ambao umeathiri na kuharibu destiny nyingi au makusudi mengi ambayo Mungu aliweka ndani ya watu yameharibiwa kwa sababu ya unywaji mbaya. Katekisimu ya Kanisa Katoliki, manake tunaweza kufikiri kanisa litufundishe haya mambo. Nambari 2288 inasema hivi juu ya kujali afya. Anasema uhai na afya ya mwili ni vipaji vyenye thamani tulivyoaminishwa na Mungu. Lazima tuvitunze kwa uangalifu wa kutosha, kwa kujali mahitaji ya wengine na faida ya wote. Kushughulikia afya ya raia wake, jamii inatakiwa kupata hali za maisha zinazowaruhusu kukua na kufikia ukomavu: chakula, mavazi, nyumba, afya, elimu, ajira na vitu vingine vyote. Amesema katika namba ya 2290 ya katekisimu yetu inasema fadhila ya kiasi inatuandaa kuzuia kila aina ya kupita kiasi, matumizi mabaya ya chakula, kileo, tumbaku au dawa. Inasema wanafanya kosa kubwa wale ambao kwa ulevi au kupenda mwendo wa kasi huhatarisha usalama wao au na wengine barabarani, baharini au angani. Hii inatutaka kutambua umuhimu wa kujali na kutunza afya zetu. Sasa kila mmoja kadiri ya mwili wake na daktari wake, lakini leo kukumbuka afya ni mtaji mkubwa. Tunasema health is wealth, ni mtaji mkubwa. Lakini wazazi tunayo jukumu kubwa la kuwafundisha watoto wetu namna ya kujali na kutunza afya zetu. Na zaidi tunaweza tusiangalie tu katika mambo ya chakula na nini, lakini siku hizi afya ya akili, afya ya akili. Tuna mambo mengi yanayoweza kutupa stress katika maisha yetu. Yakatupa msongo wa mawazo. Tukapita katika kipindi ambacho tunaona kabisa na tunaambiwa kabisa msongo wa mawazo, hali tunazopitia zinaharibu afya kuliko kitu kingine chochote. Zinatupa magonjwa mengi, hasa magonjwa haya kutokuambukiza kwa sababu ya stress tunazopitia. Kwa hiyo badala ya kuishi tunajikuta tuna survive. Kwa hiyo nisisubiri au usisubiri tupate shambulio la moyo ndipo tuanze kubadilika. Tusisubiri. Kwenye afya ya akili niseme machache. Tunaambiwa takwimu zinasema mtu mmoja kati ya watu watano anasumbuliwa na matatizo ya afya ya akili. Msongo wa mawazo, depression inatusumbua. Na huenda kila mtu katika nyakati fulani au nyingine amepita katika hali hiyo. Ni jambo la kawaida katika zama zetu. Lakini nitambue kwamba je, ninatokaje katika zama hizi au kipindi hiki? La kwanza, tutambue kwamba Mungu ndiyo yuko control na vitu vyetu. Tulizungumza katika rosari hii kipindi fulani, kuishi in the moment, kuishi kulingana na wakati. Kulingana na wakati. Kwa hiyo kuna nyakati zingine ambazo tuna mawazo mengi, tuna ndoto nyingi, na wakati mwingine kushindwa kuishi kulingana na wakati. Watu unaowafanyia kazi, wengine hata hawako wala hawajali. Wale unaochoka na kutokulala, labda hata hawatambui thamani na mchango unachofanya. Mara nyingi ili kunifanya nipumzike, wengine ananiambia, Father, unafikiri kwamba ukianguka leo kanisa litafungwa? Halitafungwa. Ibada itaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tumia muda wako kwa watu, lakini vile vile Chukua muda wako mwenyewe. Na wakati mwingine nikichoka kabisa, huwa naenda kulala na nawaambia wenzangu, naombeni, nimekwenda kupumzika. Asiniamshe mtu yeyote, isipokuwa labda kama mama yangu amegonga mlango na kuja, nitakuja. Kwa sababu najua kama nisipojijali sitaweza kuwajali nyie. Nisipojitunza sitaweza kuwatunza wale Mungu alionikabidhi. Lakini wakati mwingine watu wako very demanding, wanahitaji wahudumie bila kujali. Vile vile labda katika kazi unaifanya na shughuli, watu watatamani kila saa uwe sawa wewe tu kwa ajili yao. Je, ni wakati gani unakuwa sawa wewe kwa ajili yako? Bosi unayehangaika kazini kwako, kazi unayoifanya, basi kuna wakati mjipatie nafasi ya kusema hapa ninahitaji pumziko. Nahitaji kuambia roho yangu inaniambia kwamba mwili unahitaji kupumzika. Kwa hiyo tupumzike. Kutambua kwamba matatizo huja na kuondoka. Hakuna situation kwenye maisha ambayo ni permanent. Hata hali unayopitia sasa hivi, tunayemwomba Mungu kwa mama yetu Maria mfungwa mafundo, itapita. Na hivyo usiwaze mno kiasi cha kuharibu afya. Jambo lako litapita. Kama anavyotuambia katika kwa wale wanaopitia katika changamoto nyingi, vifungo hivi vya Biblia viwasaidie. Yoshua 1 aya ya 9, Zaburi ya 42 aya ya 11 na Zaburi ya 30 aya ya 11, Zaburi ya 91 aya ya kwanza na Zaburi ya 3 aya ya 3. Mungu anatuambia kwamba vile anavyotuona. Kwa kuna wakati rudi kwako, jali mwenyewe. Kuna wakati najiambia, Padre, sio wewe uliyekufa juu ya msalaba, ni Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya watu wake. Kwa kuna jambo lingine naenda kwa Mungu namwambia Mungu, wewe unamjua huyu zaidi kuliko mimi ninavyomjua. Mjali wewe. Na hiyo ni kujijali na kujitunza. Kwa hiyo niwakumbushe leo, nataka niwakumbushe hilo tunapomshukuru Mungu kwa sababu ya afya na kuomba afya njema. Tusiishie tu kusema kwamba kila ugonjwa, mara nyingi sisi wa Kristo, kila ugonjwa tunamsingizia yule mwovu. Sikia katika maombi tunasema labda pepo la kisukari, pepo la pressure, pepo la nini. Wakati mwingine sisi wenyewe tumekuwa mapepo yetu wenyewe kwa afya zetu. Kwa nini tuharibu afya yetu alafu tufike tumwambie Mungu tunaomba msaada katika afya zetu? Na tumekuwa sababu hatukuangalia namna tunavyokula, namna tunavyojijali, namna tunavyopambana, stress na nini, mambo yapo kabisa. Lakini afya inapotetereka ndipo tunapokimbilia kwa Mungu. Anasema nimekupa akili, itumie vizuri akili yako kujilinda, kujitunza. Hilo ni tendo la ibada. Waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 10 ya 31 vile vile tunaweza tukasoma hapo. Ni tendo la ibada kujitunza na kujilinda. Kwa upande wa vinywaji, si tu upande wa pombe, hata tusema vinywaji vyetu vya baridi, soda na mambo mengine makemikali katika nyakati zetu, sio mambo ya kuyajali. Ujisikie kusema hapana pale unavyopaswa kusema hapana. Kwa mfano, unajua katika kizazi chetu ukimwambia mtu sinywi pombe ni kama anakushangaa kwamba wewe ni mtu wa ajabu. Lakini unajiuliza, wameshawahi kunishangaa au kumshangaa mtu ambaye anakwambia labda sinywi maji, lakini wewe umesema kwamba pombe kwangu ni sumu. Sasa unajiuliza kwa nini unywi sumu? Unataka nikupe sababu kwa nini sinywi sumu kwenye mwili wangu. Hakuna faida nyingine yoyote. Wakati mwingine misongo ya mawazo tunayopitia, stress tunazopitia, tunaiharibu miili yetu Tukifikiri tunaiponya. Tena tunatumia lugha za kusema pooza moyo. Unapooza moyo au takwimu zilizotoka mwaka 2025 za kiafya nasema hata amount kidogo tu ya alcohol ina shida katika moyo wako. Kwa hiyo hayo ni maagizo. Usisubiri hadi tupate shida. Kwa hiyo nimesema fanya mazoezi, lala masaa ya kutosha. Lala masaa ya kutosha. Na ile nilisema, nikasema ikitokea kuna wengine bado hali wanazopitia, changamoto wanazopitia, usingizi kwao ni shida. Lakini hata kama usingizi ni shida, basi pumzika. Kupumzika si lazima kulala. Unaweza kawa kutulia tu kitandani, labda kusikiliza nyimbo na nini, lakini tulia. Nimesema kama wewe unalala vizuri, si lazima kuhangaika kuamka. Furahia maisha kama vile Mungu anavyotaka ufurahie maisha. Na ufurahie maisha kimungu, sio vile ambavyo tunasema katika zama zetu. Kuna wimbo wanaimba wanasema maisha mafupi ni simple, bora ni enjoy. Wimbo ambao hizo lyrics unaona kabisa ni za kishetani. Maisha mafupi, niishi maisha mafupi, hayo nayaona simple, ni enjoy kwa vitu gani? Mungu anataka uishi maisha marefu. Tunamwomba Mungu zawadi ya umri mrefu, tuzeeke tukiwa na mvi. Lazima tujali afya zetu. Tenga nafasi binafsi ya vitu vinavyokupa faraja na furaha. Jitenge na mazingira kama unaweza, au na watu wanaoleta stress katika maisha yako. Kuna wakati ni vizuri kusema hapana. Ni vizuri kuwapunguza watu. Unajua kuna watu ambao ni bearer of bad news ambazo zinaharibu kabisa siku yako. Watu wa namna hiyo ni vizuri kutokutana nao. Bwana huyu nikikutana naye mwili wangu unaharibika, akili yangu inavurugika. Kwa kweli kujali mwili ni agizo la Mungu na ni tendo la utii na upendo likifanywa kwa kiasi na hekima. Mwili wako ni hekalu la Mungu, mtukuze Mungu ndani yake. Recipe zingine ni kuwa tambua kwamba unapokula labda chakula chako labda mchana, 50% iwe ni mboga mboga, 50% nyingine ni chakula, lakini jioni 60% inakuwa ni mboga na 40% inakuwa ni chakula. Kwa kila mtu kulingana na mwili wake. Lakini tusijidekeze mno. Kuna watu wengine wamejidekeza mno, yani tumeifanya miili yetu, miili inatuongoza badala ya sisi kuongoza miili yetu. Mwili unataka kile unachotaka na unaupa badala ya kuambia mwili shika adabu yako. Kuna wakati kuutiisha mwili ndio namna ya kuutiisha mwili, kutokufanya tu kwa sababu kuna hisia inataka ufanye kitu fulani basi unafanya. Umejisikia kula kitu fulani basi unakula. Kuna wakati unasema hata kama mwili unanituma kufanya hivyo, basi ninayo utashi ndani mwangu. Ni katika viumbe, ni sisi wanadamu tu tuliopewa neema hiyo ya kuchagua vile ambavyo tunavitaka. Kwa hiyo tumombe Mungu atusaidie tutumie hekima na maarifa ili tuweze kufanya maamuzi sahihi yatakayotatua matatizo mengi ya afya zetu. Kwa yale mambo ambayo tunayaweza sisi wenyewe tuyafanyie kazi, yale ambayo yanamhitaji Mungu atusaidie katika afya zetu, basi tumwachie Mwenyezi Mungu. Mwisho, tunapofanya check up katika mahospitali yetu, basi tujitahidi. Katika zama zetu hatuna madaktari wengi sana. Tunasema yani tuna watoa dawa wengi kuliko madaktari. Na Mungu ametupatia wataalamu vizuri kabisa watusaidie. Kwa hiyo ni vizuri kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie watu, akupatie mtu sahihi au daktari sahihi ambaye anaweza kukusaidia kutunza mwili wako na ukawa mwaminifu katika kufuata kile ambacho anachokuambia, kila mmoja kulingana na mwili wake. Si sahihi kukataa huduma za kitabibu na kutegemea tu maombi. Kuna wakati wengine wanakuja kwa maombi, Father naomba niombee, na kwanza nakuuliza hospitali wamesema nini? Umefanya uchunguzi gani? Hili tatizo lako wanasema nini? Halafu kutokana na kile ambacho kinasemwa ukafanya hivyo. Ndivyo ambavyo tunaenda vile vile katika maombi. Lakini vile vile kumwomba Mwenyezi Mungu akukutanishe vile vile na madaktari sahihi kwa wale wanaopitia katika changamoto. Ni vizuri kufanya vipimo mara mbili au mara tatu, kutafuta opinion nyingine. Wakati mwingine tunaweza watu wakafa si kwa sababu ya Mungu alikusudia wafe namna hiyo, lakini kwa sababu labda wamefanyiwa wrong diagnosis, wamepewa tiba zisizo stahili. Ikiwa Mungu amekupa afya njema, swala la kujiuliza, ninaitunzaje, nailindaje na naitumiaje kwa sifa na utukufu wake? Tambua kwamba jali afya yako ili umtumikie Mungu na watu wake. Anatuambia Mtakatifu Francisco wa Sale. Basi niwashukuru kwa kusikiliza hilo somo, na leo tunamshukuru Mungu kwa zawadi. Wale ambao walio changamoto ya afya tunawaombea, na Mungu akupe na nafasi, akupe hekima ya kuitunza na kuijali afya yako na afya za wengine. Usiwe sababu ya kumfanya mwenzako apite katika changamoto za afya, afya ya akili kwa sababu yako. Wale wanaopita katika huzuni, mtu asikae na huzuni muda mrefu ikaharibu afya yake. Niwe sababu ya kutamani kila wakati watu wawe na afya njema. Kabla ya rozari nina ombi, na tuko hapa wengi tukisali. Sasa kuna mwenzetu ambaye anapita katika changamoto na naweza kusema machache tu kuhusiana na yeye, lakini kubwa ni kutamani kumfikisha kwenu kwa wale wanaweza kumsaidia kufanya hivyo. Nilimfahamu kwa muda kidogo, na Mungu ni mama mwenye watoto watatu, anaishi peke yake, lakini Mungu anaruhusu mambo yake kwa sababu aliambiwa na daktari kwamba hawezi kuwa mama tena. Akakaa katika hali hiyo kwa miaka 10 na anakaribiwa kufukuzwa katika nyumba yake aliyopanga. Niliweza kumsaidia kipindi hicho wa Filipi kwake. Nitahitaji namba yake kwa sababu ana mtoto mchanga na mtoto, ili basi mwenye mchango wote 500 amtumie. Anaitwa Elizabeth. 900. Rudia kama kuna mtu ameipata, naomba msitabaki, uandike tu mahali 0757 975 791. Jina lake ni Elizabeth. Naweza kumtia moyo, lakini kumtia moyo hasa kwa kumsaidia. Langu naweza kumfikisha hapa kwenu na kumwombea msaada. Mtakachomsaidia kitafika kwake, na hiyo ni namba yake. Mungu anataka tubebane na tusaidiane, tutiane faraja, ili basi wenzetu wasipite katika kipindi kigumu wakaona hawana yoyote wa kuwasaidia. Amenieleza na kwangu ninafahamu hali yake, na siko katika mazingira sahihi sana ya kwa sasa kumsaidia msaada wa kifedha, lakini naamini kwamba kwa nyie ambao tunasikiliza novena hii, iwe sehemu ya shukrani yenu kwa kumsaidia walau chochote. Namba yake ya simu tena ni 0757 975 791. Ninatamani katika kundi letu hili tubebane kiroho na kimwili. Mungu awabariki. Na sasa tutolee rozari hii tukiombea afya zetu.
Wale walio wagonjwa tunawaombea, na wale ambao wanapita katika changamoto mbalimbali, basi Mungu awasaidie. Sisi ambao ametukumbusha vile vile kujali afya zetu, basi tuchukue ujumbe wake huo na kutendea kazi vizuri. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni. Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Mama yetu Maria, leo tunapokushukuru kwa zawadi hii Mungu kubwa aliyotupatia uhai na miili yetu, tunakuomba na tunaombea wagonjwa wote, hasa wale wanaopita mbalimbali za kiafya. Mungu awape tena afya njema, warudishie uzima, ili kwa uzima huo waendelee kumtukuza Mungu na waendelee kutimiza ile kusudi ambalo Mungu umetaka walitimize katika maisha yao hapa duniani. Na zaidi sana, mama yetu, tuombee imani thabiti, matumaini na mapendo. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria afya ya wagonjwa, utuombee na uombee wagonjwa wote. Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, tulinde. Tendo la kwanza, matendo ya utukufu, Yesu unafufuka. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe afya ya wagonjwa, utuombee. Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu, tulinde. Tendo la pili, Yesu unapaa mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Maria afya ya wagonjwa, utuombee. Ewe Mikaeli malaika mkuu, tulinde. Roho Mtakatifu unawashukia mitume. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Bikira Maria afya ya wagonjwa, utuombee. Nawe Mikaeli malaika mkuu, tulinde. Na sasa tusali tafakari siku ya 36. E Maria mtakatifu sana, mwombezi wetu, mfungua vifungo, na kuja kwako leo ni kukushukuru kwa kufungua kifungo hiki katika maisha yangu. Unajua vema maumivu ambayo kifungo hiki kimenisababishia. Asante mama kwa kuja kwa vidole vyako virefu vya huruma vinavyokausha machozi machoni mwangu. Umenipokea katika mikono yako na kufanya niweze kupokea kwa mara nyingine tena neema za kimungu. Maria mfungua vifungo, mama mpendwa, ninakushukuru kwa kufungua vifungo vilivyokuwemo katika maisha yangu. Univiringishe katika vazi lako la upendo, uniweke chini ya ulinzi wako na kuniangaza kwa amani yako. Amina. Maria mfungua vifungo, uniombee. Tendo la nne, Maria unapalizwa mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria, afya ya wagonjwa, waombee wagonjwa wote, nawe Mikaeli malaika mkuu, tulinde. Tendo la tano, Maria unawekwa kuwa malkia wa mbingu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyoyasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria afya ya wagonjwa, waombee wagonjwa wote. Nawe Mikaeli malaika mkuu, tulinde. Sala kwa mama yetu Maria mfungua mafundo. Bikira Maria, mama wa upendo wa kweli, mama ambaye hujawahi kukataa kamwe kumsaidia mtoto mwenye shida aliyekukimbilia, mama ambaye mikono yako daima haiachi kuwahudumia watoto wako wapendwa, kwa kuwa inasukumwa na upendo wako wa kimungu na huruma isiyo na mipaka iliyomo moyoni mwako. Naomba uniangalie kwa huruma na kuona mnyororo wa vifungo vilivyomo katika maisha yangu. Unajua vyema jinsi nilivyokata tamaa, maumivu yangu na jinsi ambavyo nimefungwa na vifungo hivi. Maria, mama ambaye Mungu amekuamini na akakupa uwezo wa kufungua vifungo katika maisha ya watoto wake, na uweka mikononi mwako utepe wa maisha yangu. Hakuna yeyote hata mwovu mwenyewe anayeweza kuchukua kutoka katika uangalizi wako wa thamani sana. Mikononi mwako hakuna kifungo ambacho hakiwezi kushindwa kufunguliwa. Mama mwenye nguvu, kwa neema zako na maombezi yako kwa mwanao na Mwokozi wangu Yesu, leo kichukue mikononi mwako kifungo hiki na kuomba kwa utukufu wa Mungu, kifungue kifungo hiki, wewe uliye tumaini langu. E mama yangu, wewe ni faraja pekee ambayo Mungu ananipatia. Wewe ni nguvu yangu katika udhaifu wangu na utajiri wa ufukara wangu. Pamoja na Kristo wewe unaniweka huru kutoka katika minyororo iliyonifunga. Naomba usikilize ombi langu, unitunze, uniongoze na kunilinda. E kimbilio la usalama wangu, Maria mfungua vifungo, uniombee. Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, tulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na maoteo ya shetani. Mungu amtishe, tunaomba sana. Nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu angushe motoni shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sala kwa mama yetu Maria, tukiendelea kumshukuru kama inavyopatikana katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 46 hadi 55. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameuangalia, ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao.
Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nawatolea mwili, roho na uzima wangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, mnijilieni saa ya kuzimia roho yangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, mnifanyizie nife mikononi mwenu. Niwashukuru wale wote ambao mmekuwa pamoja nami katika tafakari hii na rozari hii kwa mama yetu Maria mfungua mafundo siku hii ya 36 ambayo tunahitimisha tisa la katika zile tisa zetu sita za novena hii. Basi tumeendelea kumshukuru Mungu na tukumbuke ile rozari yetu ya shukrani kuisali, hali kadhalika maombezi ya Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, yale mazoezi yote ambayo tumeambiana tuyafanye, basi tuyafanye. Siku ya kesho tutapeana majukumu mengine katika juma hilo la lingine linaloanza. Niwashukuru wale wote ambao kwa namna moja nyingine mmesikia hapo, mmenipa pole ya msiba. Nashukuru bibi yangu huyu alikuwa ni bibi wa imani, japo hakuzaliwa Mkristo, lakini alipoipata imani amesimama imara katika imani, na kusema kweli kutoka kwake ndipo mama yangu alijifunza kusali na hata nami nilijifunza kupenda sala. Kwa hiyo tunamwombea pumziko jema mbinguni. Nakumbuka zaidi ni ndugu yetu huyu ambaye anahitaji sana msaada wetu, basi tusisite kumfikia aidha kwa vitu vyetu au kwa sala zetu na kumtia moyo. Nimezungumza kidogo hapa leo kuhusiana na afya ya akili, na mwisho nitasema mambo machache, hasa mambo ambayo tunaweza kuyafanya kila wakati ya kutusaidie kutunza afya yetu ya akili, hasa katika kuchuja na kutambua fikra ambazo tunakuwa nazo. Mara nyingi tunahitaji kuwa watu wa fikra chanya, unasema positive thinking, kufikiri vizuri. Wengi wetu tuna negative thinking au tunafikiri na mara nyingi inatuathiri zaidi. Mara nyingi tunaangalia upande mmoja tu wa mambo. Unaweza kawa siku yako nzima ilienda vizuri siku ya leo, lakini labda jambo moja tu lilikuwa baya, na ukalitazama hilo baya ukalikuuza na likakuharibia kabisa mood ya siku nzima. Chuja namna unavyofikiri. Wakati mwingine tunajilaumu, Hasa kila jambo baya linapotokea tunajihukumu. Labda mtu ametenda jambo unalaumu, unaweza kusema labda ni kusudi. Si vyema kufanya hivyo, kujilaumu. Tambua kwamba muovu anatupendekezea haya mawazo hasi wakati mwingine. Wakati mwingine tunafikiria mabaya kupita kiasi. Tunatarajia baya, Nasema tunakuza yale yaliyo mabaya. Hiyo ni fikra hasi. Tuepuke kuwalaumu wengine, Kuwabebesha mzigo mzito wa lawama, Ambazo wakati mwingine ni jukumu hilo labda ni la kwetu au ni mawazo yetu na tunawalaumu wengine. Tujiepushe kujilazimisha kwa vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya. Nimesema pale ambapo unaweza kusema hapana, ni vizuri kusema hapana. Na katika kitu ambacho unaweza kujifunza katika dunia hii ni kusema hapana. Kusema hapana. Kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya kwa sababu tulikataa kusema hapana. Tukatae hali ya kutaka ukamilifu. Yani kuwa perfection. Kila kitu tunataka kifanyike in right order na nini. Kikikosewa kidogo basi tunahuzunika, tunakasirika. Si jambo jema. Kuna wakati tunajiwekea viwango ambavyo hata hatuwezi kutimiza. Kasoro, kukosea ni ubinadamu. Kuna mahali tutakosea, hatuwezi kuwa wakamilifu katika kila kitu. Kuna kushindwa hapa na pale, na hivyo tusijilaumu sana.
Lower your expectation. Sema punguza matarajio au matazamio yako. Pokea mambo vile yalivyo. Tukiweka matazamio makubwa, wakati mwingine tunaishia katika disappointment, na wakati mwingine inatuharibia afya yetu ya akili. Tunapozingatia fikra chanya, tutambue maeneo mbalimbali ya kubadilika. Labda katika kazi, namna unavyoendesha kazi zako, namna mahusiano yako yalivyo, watu unavyohusiana navyo. Anza kidogo kidogo, chagua eneo moja na ulifanyie kazi. Mara nyingi ni vizuri kujichunguza mawazo yetu. Unafikiria nini kila wakati? Kila wakati. Capture your thoughts. Sema hivi, kwa nini nafikiria hivi? Kwa nini nafikiria hivi? Usiruhusu mawazo yakatawanyika yakaenda mbali zaidi, ukajikuta umeact kutokana na yale ulichowaza. Nasema jipe ruhusa ya hata wakati mwingine kufurahi, kucheka. Nasema tusio Wakristo wa mazishi. Kila wakati tumekunja ndita, tunahuzunika tu. Wimbo tunaoimba ni raha ya milele umpe Bwana kila wakati. Tunasahau kwamba nasema kicheko ni afya. Ni afya. Ni afya. Na wakati mwingine laugh at yourself. Kuna wakati mwingine unaweza hata kujicheka wewe mwenyewe. Kwa sababu kucheka na kufurahi kunapunguza msongo wa mawazo. Tumezungumza vile vile namna nzuri ya kufikiri chanya ni kufuata mtindo bora wa maisha, kufanya mazoezi, nisema walau kula chakula bora, kupata usingizi wa kutosha ni njia ya kudhibiti vile vile msongo wa mawazo. Katika kundi ulilonalo, jana tuliongea marafiki, tafuta marafiki ambao ni chanya. Tafuta marafiki ambao ni watu chanya. Watu wanaokutia moyo, watu wenye mtazamo hasi wanasababisha msongo wa mawazo. Usikae na watu ambao wakikuhadisia kitu wanafikiri dunia ni kama inaisha leo. Yaani kila wakati unaita prophet of doom, ni manabii tu wa maangamizi. Jitenge na watu hao. Jizoeshe vile vile kujisemesha maneno chanya. Maneno ambayo wewe mwenyewe jitie moyo. Kama hakuna wa kukutia moyo, jitie moyo. Kama hakuna wa kuzungumzia chanya, kijana. Unaweza kukwambia wewe uko hivi, lakini sema ndani mwako, unajijua wewe zaidi. Fikiria hayo na mengine yote, na Mwenyezi Mungu akubariki. Narudia tena kutaja namba ya huyu ndugu yetu ambaye tumeomba msaada kwake. Nambari yake mwisho ni 0757 975 791. Naomba kila mmoja mfuate. Nisingetamani kuwe na mchango katika group. Hicho kitu kwangu sitaki, kwa sababu natamani isionekane ni taanzishe group lingine labda la kusaidia watu, lakini hiyo ni initiative za kila mmoja. Mungu alivyokugusa umfikie. Mimi hata sitajua, inakwenda moja kwa moja kwake, mumsaidie. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mjaliwe usiku mwema.
Non timebis a timore nocturno, a